KTN News.
Japo wanafunzi kote nchini hawaendelei na masomo yao kutokana na amri iliyotolewa ya kuzingatia ama kuzifunga taasisi zote za masomo mnamo Machi tarehe 15, kunazo shule ambazo zinaendelea na masomo kama kawaida lakini mitandaoni. Katika mji wa Nakuru, shule ya Freedom imekumbatia utandawazi na ingawa wanafunzi wako makwao, huwa wanahudhuria gwaride mara mbili kwa wiki na kuhudhuria vipindi vya masomo kupitia mtandao. Alan Ochanda amezuru shule hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kama si mkurupuko wa virusi vya korona ulimwenguni, basi shule zote nchini ziwe za umma au za kibinafsi zingalikuwa zikiendelea na mchakato wa masomo, lakini hilo halijashuhudiwa tangu Machi tarehe 15. Lakini hata hivyo, baadhi ya shule zimegeukia na sasa kuendeleza masomo katika mitandao. Hapa katika shule ya msingi ya Freedom, japo hamna mwanafunzi hata mmoja madarasani, walimu wanatia juhudi kuhakikisha mchakato wa masomo hausimami, huku wakifuata mtaala wa elimu. Victor Oku, ambaye ndiye mmiliki wa shule hii, anawahutubia wanafunzi kwa njia ya mtandao.
Do you know you have your exams tomorrow? Yes. Yes. And I have sent the drivers to come and drop all your exams. So you will receive them today.
Wanafunzi hapa wamo makwao, lakini wamekengeuka na wote wanafuatilia masomo mtandaoni.
The same secret.
Baada ya gwaride, masomo yanang'oa nanga.
Now let us count to 8. So you have 4 on your hands. 8, 9, and excellent.
Walimu hapa hawasalii nyuma, wamo mbioni kutayarisha watakachowafunza wanafunzi zamu yao ifikapo. Wenyewe wanasema wanafunzi wamekumbatia mtindo huu mpya wa masomo.
Children love learning from the screen, they love technology, they love watching things, audio, visual like that. More interesting than maybe a human being standing in front of them for quite some time. So I think for us, even as a school, when we do open our doors, technology and learning and teaching via technology is going to be part and parcel of what we are doing.
Bilal Galma, mwanafunzi wa darasa la 5, na nduguye Gumi Galma aliye darasa la 4, wanafuatilia masomo haya ya mtandaoni kwa umakini chumbani mwao.
We get the videos from the email and then we go to OneDrive and then we go to Zoom so that we can see the video, so that we can learn some things before we open our school.
Even if coronavirus is, we still have to put much effort to continue studies.
Alawia Achieng naye yuko darasa la 2 na hapa yuko nyumbani kwao akiendelea kujibidiisha asije akasalia nyuma.
And the meaning of quality is, like for example, you have come to a shop and the cost is like 100 shillings for a pen. Then next time when you come, it's different. That's the meaning of quality.
And my friends, we can interact with, and there's nothing that we have to pay. But in this online platform, we have to pay for Wi-Fi so that we can communicate.
Ikizingatiwa hawa ni watoto wa umri wa chini, uangalizi wa karibu ni sharti, kwani huenda wakajipata wakitizama video zisizoambatana na maadili ya masomo.
If you leave the laptop with the girl, she might go to other websites that might affect her in one or two ways, but there are ways that we can control. Because
I prefer going to school physically because they'll get a more understanding more than the way they are being taught, because the time is minimal compared to online studies and when they go to school.
Wanasaikolojia hata hivyo wanahoji kutangamana kwa wanafunzi wa umri wa chini kuna faida zaidi kando na masomo tu, kwani wao huiga kutoka kwa wengine. Alan Ochanda, KTN News.
Kipindi hiki cha korona kimedhihirisha kiwango cha juu cha ubunifu miongoni mwa